Ukiachana basi na stori ambazo zinaendelea kuhusiana na Simba Sport Club kuweza kupoteza hii mechi basi ya jana iliyokuwa ikipigwa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Hebu kidogo tuwapumzishe, alafu tuwaletee wana Simba good news, ambapo unaambiwa kwamba Mo Dewji ambaye ni mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Sport Club anajivunia kuwa Msimbazi kwa kuwa basi yupo katika nafasi 5 bora za Afrika kwa kushiriki katika mitandao ya kijamii. Anajivunia Simba Sport Club. Kwa hivyo basi, wacha mimi nikuambie kwamba unachotakiwa ni kutega sikio lako kusikia anajivunia kivipi na ni kwa nini ameamua kujivunia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji aliweza kupost top 5 ambapo basi zinazokuwa na ushiriki mzuri kunako mitandao ya kijamii, hapa nikizungumzia Facebook, Instagram, Twitter na mingine yote. Basi hawa hapa Simba Sport Club ndani ya Afrika nzima, sio Afrika Mashariki wala ya Kati, ni Afrika nzima, ipo katika nafasi ya 5. Mohamed Dewji ameweza kujiproud na hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: miaka 3 iliyopita tuliunda mkakati wa mitandao ya kijamii kwa Simba. Tuliwekeza muda na rasilimali kujiongezea uwezo ili kuwaletea maudhui yaliyo bora na kwa wakati. Nina furaha kusema kwamba tupo miongoni mwa klabu 5 bora za Afrika kwa kushiriki katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa ajili anatazamwa na watu ni wa aina mbalimbali, sio wa Tanzania peke yake. Aliweza kuandika ujumbe huu kwa ngeli kidogo, na wewe ambao unanisikia Kiswahili kinakupiga chenga, basi usijali, twende zetu tushuke ngeli kama ambayo ameishusha Mohamed Dewji. 3 years ago we derived a social media strategy for Simba. We invested time and resources to be able to building capacity so that we position ourselves to deliver timely quality content. I am proud to say we are in the top 5 football clubs in Africa with the highest engagement. Hicho ndicho alichoweza kukiandika kwa Kingeli na Kiswahili chake ndo kama hicho ambacho ni miaka 3 iliyopita tuliunda mkakati wa mitandao ya kijamii kwa Simba. Tuliwekeza muda na rasilimali kujiongezea uwezo ili kuwaletea maudhui yaliyo bora na kwa wakati. Nina furaha kusema kwamba tupo miongoni mwa klabu 5 bora za Afrika kwa ushiriki katika mitandao ya kijamii. Ndiyo tafsiri halisi ya kile ambacho nimeweza kukusomea. Simba ipo nafasi ya 5 ikiwa basi na milioni 1.17, milioni 1 na laki moja na ushe hivi, ndio ambapo Simba basi wamejikita hapo kwa uzuri kabisa. Lakini klabu ya kwanza ina milioni 8, klabu ya pili ina milioni 7, ya tatu ina milioni 3 na ya nne pia ina milioni 1.94, huku Simba ikiwa ya tano na milioni 1.17. Kwa hivyo basi pia tuseme pongezi kwa Msimbazi, lakini pia tuachane na stori zingine, tuendelee kuwapa hongera Simba. Na wewe kama mwana Simba endelea kujiproud kwa hilo, kwa kuwa sio kazi rahisi kuweza kuwashawishi wanajamii, kuwashawishi wa Tanzania na wasio na walio nje ya Tanzania kuweza kufanya kitu kikubwa kama hicho. Acha mimi nikaangalie maoni ya wadau wenyewe wanasema vipi. Huyu hapa anaitwa Alphonse anasema, bosi we uposti hivi vitu timu inaangamia huku, tushapigwa kidude na timu yetu mbovu. Lakini mwingine huyu hapa anasema, anaitwa Mola Kisimonde, anasema huo usanii tunachotaka ni Simba iliyo imara, sio hivi hii ya kwako ya kisanii. Wachezaji umetuletea mizee tupu pale, tuachie Simba yetu, wewe huna jipya bahili, huwezi hata kusajili wachezaji wa kuipa Simba mafanikio, usanii umekujaa aisee. Hayo ni maoni yake yeye na sio ya kwangu mimi. Lakini Mudi anasema mbona sisi Yanga hatupo hapo TFF, kama unataka tujitoe kwenye ligi semeni tu. Ameamua kuchagiza kidogo basi. Yanga bado sana paka kuweza kufikia level ya milioni 1. Sasa hivi basi wana kama 400,000 hivi au 5. Lakini Mwingine huyu hapa anasema thanks for your vision and the continuous support given to Simba team. Without our support it was not possible. You are the heart of Simba Club. Hayo ni maoni ya Inde Rise. I say huyu hapa ametiririka kimombo kidogo na kushukuru kwa kumshukuru Mohamed Dewji kwa kuendelea kuisapoti Simba, na anasema bila sapoti yake basi ingekuwa haiwezekani, na yupo katika mioyo ya Simba. Hayo yalikuwa ni maoni yake, hiyo ni tafsiri yangu mimi ambayo haijawa rasmi. Lakini jamaa Ali Jafari TZ anasema, na hapa naamini ile akaunti halisi ya Simba ingekuwa inatangazwa zaidi, watu wangeongezeka mara mbili zaidi. Tatizo nyingi zinaandikwa Simba, watu wanashindwa kujua ipi halisi. Sasa ukitaka kujua akaunti halisi ya Simba Sport Club yenyewe iko verify, yani tayari ina ile tiki ya blue. Hakuna akaunti nyingine ya Simba ambayo ina tiki ya blue zaidi ya hiyo moja peke yake. Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba ni akaunti sahihi ya Simba, angalia blue tiki kama ambavyo unaona hapo. Lakini TZ Professional Player anasema Simba ni fire. Lakini Rushi White anasema nguvu moja. Sarafu Haru anasema nguvu moja ya Simba. Lakini Chiwila anasema Mungu mkubwa anapaswa kushukuriwa, lakini pia tunashukuru sana, we ni miongoni mwa watu waliofanikisha hili. Pia ni vyema kama mmetambua mchango wake, tofauti na watu ambao basi Simba ikiharibu kidogo basi na wenyewe wanaweza kupanic na kuchukulia hasira, kitendo kinachopelekea hadi wanamtukana Mohamed Dewji. Lakini Medi Baraka anasema kwa hapo tunakupongeza kwa kuibrand klabu yetu, basi tunataka tuwe watano na uwanjani kwa kiwango bora, wachezaji bora pamoja na miundombinu bora. Sasa kazi kwako bosi, inshallah. Ise huyo hapa ameshauri kitu kizuri sana kwa kweli. Mkitoa maoni mazuri kama haya basi yanapendeza. Lakini Wakumani huu anoti Ashemdi anasema vizuri, ila mafanikio haya yaende na performance ya timu uwanjani. Ni kweli kabisa. Lakini mwingine huyu hapa this is B3 anasema ila kiuchezaji tunarudi nyuma kila siku Mo Dewji. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Mudi anasema hongera bosi. Mwingine huyu hapa Bwire anasema Simba nguvu moja. Mwingine huyu hapa basi wengi wakisema tu Simba nguvu moja. Mwingine huyu anaitwa Gabriel Msuya anasema piga kelele Simba TZ, Simba daima, hatutaki mchezo. Lakini Ika Dreadlock anasema kwa nini I say, huyu hapa ni matangazo kidogo ameweza kuyatoa. Frankie Kiseo anasema Mo Dewji ni jambo jema bosi, na wengine wana simu za tochi lakini bado ni Simba. Ukweli ndio huo kwamba wengine wote wangekuwa na smartphone basi hakika Simba ingekuwa mbali sana. Kweli photographer anasema Mo Dewji hao wenzetu vipi, tuwapunguzie followers kidogo bana. Admin Kidunda anasema na tunataka kadi za wanachama bosi. Lakini Mugeta anasema hongera sana. Lakini Nandi Shabani anasema kwa uwezo wa Mungu tutafika malengo inshallah. Mungu akutie nguvu bro, uzidi kuwa na moyo wa kujitolea Simba. E bwana, huyu hapa anaitwa Jamaa Alifali anasema congratulations Simba. Lakini Kenneth Cody Official anasema Mo Dewji ongeza sauti upande wa pili hawajakusikia. Simba nguvu moja, ila punguza kususasusa bosi, unatutia mapresha. Filipo Samuel anasema bosi Mo, kiwango cha timu kimeshuka sana, tunashinda kwa tabu sana, tunaumia. Lakini nikimalizia na hii moja ya Musa Kalinga anasema hatuna hatua moja huanzisha nyingine, so bosi tumekuelewa, bila kusahau viongozi wetu, hebu angalieni hili swala la makocha wetu vizuri, maana tunaogopa kuja lia bure. Bana, maoni ni mengi, nikisema niyasome yote sitaweza kumaliza kwa siku hii hapa leo, lakini hiyo ndo good news ambayo nimekusogezea. Simba bado inaendelea kupeperusha vyema bendera ya Simba, bendera ya Tanzania, Afrika nzima kwa kuwa nafasi bora 5 Afrika nzima kwa kufanya vizuri kunako social media ama katika mitandao ya kijamii. Basi ipo katika nafasi ya 5 na Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa Simba Sport Club mwenye asilimia zaidi Mwenye asilimia 49 basi yeye amejiproud kwa hilo na anafurahia kuwa Simba wala hajawahi kujutia. Mengine yanayotokea hizo zinaitwa tu ni figisu figisu. Hii hapa ni Dream Online TV, basi nilokuletea mchango mzima huu. Mimi ni mwanamichezo wako Sport Lady, pia ukiniita hivyo itapendeza zaidi, Ray Kavishe, na naamini basi utakuwa una enjoy na unajisikia kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Hebu dropisha comment yako hapo chini kwa kile chote ambacho umeweza kukisikia kuhusiana na swala zima hilo la kujiproud kwa Mohamed Dewji kwa kitu ambacho Simba wanaendelea kukifanya kunako mitandao ya kijamii, lakini maoni ya wadau pia na wewe umeyachukulia vipi? Na wewe hebu niachia kwako, alafu katika story inayofuata mimi nitashuka nayo live kabisa na utaenjoy kwa uzuri kabisa. Sports Lady Ray Kavishe kwa niaba ya timu nzima ya Dream Online TV nipende kukushukuru kwa muda wako kuweza kunisikiliza mwanzo hadi tamati. Mimi niseme tu sina la ziada mpaka wakati mwingine, endelea kuwa karibu na sisi kwa habari moto moto nyingine zinakujia. Tukiachana.